Cheza kwa kiwango kizuri, na hii ndiyo namna ambavyo sisi tunapendelea itokee, kwa maana kwamba mpira unachezwa uwanjani na matokeo yanapatikana kwa timu ambayo inaweza kufanya vizuri. Tunawapongeza sana wachezaji wa Simba, wamefanya vizuri kwa maana kwamba wamejitahidi kucheza, lakini tumepoteza nafasi nyingi, ni sehemu ya mchezo. Tunamshukuru Mungu tumeshinda, na hii ilikuwa ni mechi ya mpira. Hii ilikuwa ni mechi ya mpira, sio maigizo ya mpira.
Kwa siku ya kwanza leo wanasema Pape Ousmane Sakho ameamka vizuri kweli kweli. Anafunga goli lakini anaonyesha performance yake ya hali ya juu kabisa. Una kipi cha kuzungumza hapa?
Wachezaji wote wameperform. Wachezaji wote wameperform kwa maana kwamba unajua mpira haiwezi kuwa una specifically mtu mmoja, lakini kimsingi kwamba wachezaji wote wameperform na yeye ameperform vizuri zaidi, tunampongeza, lakini tunaamini kabisa kadri siku zinavyoenda, kwa sababu hii timu ndo inarudi kwenye hali yake, basi mambo yatakuwa mazuri.
Umekiona kipi hasa katika mabadiliko ya mwalimu Pablo? Kwa sababu kwenye mchezo wa leo mara baada ya mabadiliko kufanyika ndo magoli yameingia.
Mpira ni science, kwa maana kwamba tunaona kwamba alipima kwenye kipindi cha kwanza nini kilikuwa mapungufu, amefanya mabadiliko na mabadiliko hayo ndiyo ambayo yamepelekea kuleta matokeo tuliyoyapata.
Kipi sasa cha kuambia wana Simba? Mechi kama hizi labda watu wanategemeaga wachezaji wanapewa bonus za ziada kutokana na ukubwa wa mechi kama hizi.
Mara nyingi mambo hayo sisi huwa tunayafanya ndani, hatutangazi. Lakini kama nilivyosema kwamba timu imecheza, Simba imecheza mpira na Azam imecheza mpira. Leo kulikuwa na mpira na kulikuwa na burudani ya mpira, sio maigizo.
Mwaka mpya magoli mawili. Tuambie vipi wana Simba swali?
Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, timu yetu ina perform mpira. Ukiangalia mpira leo hii, mtu yoyote sio aliyekuwepo Tanzania, dunia nzima anaelewa kwamba mpira umechezwa, sio maigizo.
Yes. Kumekuwa kuna ukimya kidogo kwenye mchakato wa ujenzi wa uwanja, kuchangisha na nini, hali ikoje?
Tutatoa taarifa wiki inayokuja jinsi utaratibu unavyoendelea, lakini sasa hivi tuzungumzie mechi ya leo. Mpira umechezwa leo.
Mwenyekiti, baada ya mchezo huu mashindano ya Mapinduzi, tutegemee kuweza kuona kikosi cha Simba kinakwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi.
Timu inaenda vizuri na wale ambao tunatarajia kuwepo nao wengine watakuwepo. Jumatatu timu itaondoka hapa kwenda Zanzibar kushiriki mashindano ya Mapinduzi.
Fulu mkoko.
Wachezaji wote wataenda na wengine wa ziada watakuwepo.
Pengine mwenyekiti, kulikuwa na maandalizi tofauti kabisa na michezo mingine kwa sababu hii ni Dar es Salaam Derby.
Hii ni Mzizima wanavyosema. Mzizima Derby. Sisi tunakubali Azam ni timu ambayo ina uwiano sawa na Simba kwa sababu ndiyo timu ambayo imewekeza kama ilivyowekeza Simba.
Mwenyekiti, ni kipindi cha usajili, bado mnaonekana mpo kimya sana. Kuna taarifa zinaelea kwamba Mwamba Lusaka yupo hapa nchini Tanzania. Taarifa hizi
Hatuna sababu ya kupiga makelele, tunaelewa nini tunachofanya.
Chama yupo Asante.
Asante.
Oh, in! Wow.